Hivyo. Shuka, shuka.
Tulieni hivyo hivyo. Yoyote atakayejaribu kutoa sauti hapa, mwaga ubongo hapa hapa. Kagua mabegi kuna nini humo? Funga funga funga. Afande, ienda kasogeze gari. Unasemaje?
Yeyuka.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Narudia kwa mara nyingine tena kuwauliza. Mtaniambia ukweli kuhusu hizo biashara zenu haramu za madawa kulevya na kifo cha Pasa, au mtaendelea kuficha?
Afande, lakini sisi unatuonea tu kutuuliza masuala ya kifo cha Pasa.
Mnasemaje?
Sisi bado tulikuwa tu afande, afande, afande! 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 Afande!
Mtasema mseme?
Afande, sisi ni mizigo tu tulikuwa tunatumwa tupeleke, hatujui kitu chochote kuhusiana na masuala ya vifo afande. Njaa tu ndio tulikuwa tunafaa tupeleke mizigo tupate hela ya kula afande. Kweli tusamee afande. Hatujui kitu kweli afande.
Ah. Afande Kaskasi, chukua peleka karakana.
Ndio afande.
Kazi kaendelee.
Afande unatuonea afande, afande unatuonea afande, afande.
Naomba niseme baba. Nasema baba, nanyoosha baba. Nanyoosha maelezo baba, nanyoosha. Nanyoosha baba kila kitu baba.
Unataka uniambie unasema ukweli au ndo unaendelea kupiga hizo kelele zako?
Baba ndio baba.
Kaskasi, ndio. Chukua maelezo.
Sawa.
Mr. Rambo, nadhani mzigo wako utakuwa umeshaupata.
Hivi unafanya masiara na mimi? Jana usiku tumesubiri mzigo, lakini vijana wako hawajatokea. Kama biashara imekushinda sema.
Mr. Rambo, mbona sikuelewi? Vijana nimewatuma wakuletee mzigo wako.
Waulize hao vijana wako, mzigo wamempa nani? Acha kunipigia kelele.
Inakuwaje wa vijana hawajapeleka mzigo? Ngoja niwapigie. Ina maana wamenisaliti? Hapana, hii haiwezekani.
Afande, hongera sana, umefanya kazi nzuri sana.
Sio peke yangu, nisingeweza. Ni ushirikiano tu. Ndio maana sisi kama jeshi tuna maneno yetu ya hamasa kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Kwa ni ushirikiano wa vijana na ufanya nao kazi na askari wenzangu, maafisa wenzangu mpaka kulifanikisha hili jambo. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, vijana wa Maina wote tumeweza kuwakamata. Na baada ya kuwakamata wameweza kutoa ushirikiano mzuri. Baada ya kuwahoji wameweza kueleza vizuri sana kuhusu biashara za madawa kulevya ambazo Maina anajihusisha nazo. Lakini wameweza kutuonyesha namna ambavyo magendo yanafanyika na biashara haramu yanavyofanyika.
Okay, so nini kinachofuata sasa hivi?
Kinachofuata ni kuhakikisha Maina pamoja na mtandao wake wote kuhakikisha tunawakamata, lakini sio kuwakamata tu, na vidhibiti vyao vyote.
Sawa, na vipi kuhusu kijana wangu Robi?
Mimi nadhani kuhusu kijana wako, kwa sababu ameonyesha uzalendo, ametoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini ameonyesha namna ambavyo vijana inatakiwa waonyeshe ushirikiano pamoja na makosa yake yote. Afande Mage nimeongea naye na niliongea naye hapo na nazidi kuongea naye, alinieleza vizuri sana kuhusu kijana. Kwa hiyo naweza nikasema kijana wako nitaangalia namna ya kumtoa kwenye hiyo kesi. Ili mradi yupo kwenye ofisi yako, unatakiwa umjenge na umwambie maneno hayo. Sheria sio baba yake wala sio mama yake, kwamba kuna siku tena itatokea atafanya kosa eti kwa sababu umeamua kuonyesha ushirikiano basi usamehewe. Hiyo haipo tena. Mwambie nafasi yake ni ya mwisho na anatakiwa aijutie, arudi kuwa mzalendo. Sawa sawa.
Asante sana. Mimi nashukuru sana afande. Nafikiri huyu kijana wangu labda alikuwa tu ni alipitiwa. Na ni kwa sababu mambo ya tamaa tamaa hapa na pale, kwa nafikiri hatarudia tena.
Mimi nimekuelewa. Kilichobaki sasa hivi naandaa tu ili faili liende kwa mwanasheria mkuu wa serikali na vitu vyote tulivyovikamata kama vielelezo tuvipeleke kwa mkemia likamilike faili, kesi iende mahakamani.
Basi nashukuru sana afande.
Haya.
Asante sana. Haya.
Nimekumisi sana baby.
Nilikumisi pia sana mpenzi. Vipi mzee Rabi mkubwa wa jambo?
Wote wazima, shemeji yangu yupo?
Ya, yupo. Lakini kuna kesi fulani hivi anaifuatilia.
Okay, sawa, ngoja mimi nikabadilishe nguo nikuandalie chakula.
Na njaa. Na sehemu yenyewe ya kuandaa chakula ni chumbani peke yake.
Hebu acha mambo yako bwana, mimi nimechoka.
Baby, I be tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona ukweli ukufikie. Wakisema tuachane, mwambie kwangu umefika. Wakisema tutengane, waeleze tumechanjia.
Mke wangu, kipenzi changu, naona sasa muda umefika wa mimi na wewe kuwa mke na mume rasmi.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu mzee amerudi, naona sasa tuanze maandalizi ya ndoa. Au wewe unasemaje?
Kweli?
Ndiyo, tulikuwa tunamsubiri mzee arejee. Kwa sasa amerejea. Hatuna budi kuendeleza mipango yetu ya ndoa. Pale tulipoishia, tuendelee.
Nakupenda mume wangu.
Mimi nakupenda sana. Sana sana sana.
Furaha yangu tupendane, yani tufunge ndoa nije niishi na wewe. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you.
Najuta, Ile rangi yangu yenye rangi ya chungwa, mwendo wake malingo vinanichosha, nachoka kabisa. Oh, mimi mwenzako bado mvulana, alafu nini sijamaliza masomo, chichi chichi nakomba nilea, usitoe mimba yangu. Mungu akileta mtoto, mtoto ataleta hisani yake, mlete nitamlea, usitoe mimba. Oh baby, oh baby, sabi kuchi kuchi ah. Oh baby, oh baby, sabi kuchi kuchi ah. Eh, eh, this is my umbrella. Oh, eh, ah, eh, oh, eh, ah. This is my umbrella. Oh, eh, ha, eh. Kibega mama kibega, kibega mama kibega, kibega mama kibega, kibega mama kibega. Aya kidogo twende, aya cheza tena mama, ah, ah, ine, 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 ah, ah, ine, ah, ah, ine.
Sheikh Kipara, mbona umeacha kuimba ati? Akati tulisema hapa tunaimba mpaka asubuhi.
Kuna kitu nimekumbuka. Unajua sasa hivi hapa nyumbani hakuna madamu yoyote yule anayekuja. Sasa sijui ametuachia mjengo.
Sasa weye Sheikh Kipara, huoni la tunapata muda kujachia kama hivi ati?
Ah, yeah. Lakini nilikuwa nataka niende kwa mtoto Martha. Ila nahofia kama nitatoka alafu madamu yoyote akaingia itakuwa ni so.
Kwa hiyo weye Kipara hujakoma kabisa kwa yule mtoto Masa.
Sio siri. Yule mtoto nimemuelewa. Na kitu ambacho kinachoniuma ni kumuongopea Masa. Ndio maana nataka nitoke hapa niende kwa kina Masa nikamueleze kila kitu kuhusiana na life yangu.
Sasa Sheikh Kipara, weye nenda, usiwe na hofu, na kama madamu akija, mimi nitamwambia weye uko chooni. Najua kabisa hawezi kukutafuta uko chooni.
Sasa hapo utakuwa umesolve tatizo au?
Kipara, wewe unashindwa hata kujiongeza. Madamu wote wanajua mimi na wewe hatuelewani kabisa, hivyo hawajui kama nakusaidia.
Aha, ji. Hapo ndo naanza kukuelewa sasa.
We familia, osh bwana, osh osh.
Alaji, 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 tintiki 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 tintiki, kudu majaba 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 majaba. Ah, ine, ine, semuanya ine, ine, naganda hapa.
Sasa Robi, nimeongea na Mage kwa ajili ya kesi yako na amesema atakusaidia. Naomba hii iwe funzo kwako. Next time usirudie kitu kama hichi.
Asante sana bosi. Najua nilikosea na nitajitahidi kujifunza kutokana na makosa yangu.
Well, that's good. Na sasa kwa sababu mkubwa wako anaumwa, hivyo naomba ni bora uchukue likizo kama wiki 2 hivi ili uendelee kumhudumia.
Sawa, asante sana bosi.
Lakini jambo la msingi sana ni wewe kuwa hewani muda wote, ili pale utakapohitajika kwa ajili ya statement ya kesi ya Maina uwe tayari.
Sawa bosi.
Umechelewa sana kurudi babe.
Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa. Alafu pia kuna wageni wako nje hapo.
Wageni wangu
Ndio.
wapi hao? Mbona hakuna mtu ananijua huku?
Wapo nje. Twende ukawaone.
Askari.
Oh, no, no. Switch of love, switch ya mapenzi, ni mimi na wewe, hey, tupendane. Natamani ningekusamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi. Kwa upole wako, ucheshi wako unanifariji,